Zote mbili zikiwa zinaingia, na katika mara sita hizo mara tano kombe la shirikisho barani Afrika ambalo ndo hili wanacheza dhidi ya Triangle United FC ya kule Zimbabwe, na mara moja tu wamecheza ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania 2013-14, na timu zote mbili zinaingia ikiwa ni mechi maridadi sana hii kuishuhudia leo. Manake Azam amekuwa na kiwango kizuri sana katika mechi hizi za kimataifa, wakati vijana hawa Triangle United Football Club wao ndio kwanza wachanga katika mashindano haya ya kimataifa, wanashiriki kwa mara ya kwanza.
Kumbuka alishawahi kucheza Platinum FC na hizi timu ni kama zina uwiano hivi. Kikosi cha Azam FC chini ya Profesa Etienne Ndayiragije, Master of the Masters, kikiwa kimeanza vile vile akina mabadiliko, Obrey Chola Chirwa, Idi na Richard Jodi kwenye safu ya ushambuliaji. Eneo la kiungo lina Salmu Abubakar, Shua Boy, Frank Domayo, Chumvi pamoja na Emmanuel Imam Mvuyekure. Kati akicheza Dani Amoah pamoja na Yakubu. Golini yuko mikono mia mia Razaka Balola. Leonard Mdimu akiwa katika milango ile. Alan Tawariswa ndio kiongozi wa mashambulizi katika kikosi hiki cha Triangle United ama Sugar Boys. Kwa Etienne Ndayiragije, Master of the Masters, kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, akiwa amefanya vizuri kuelekea hatua ya makundi ya kombe la dunia ambapo aliwaondosha timu yake ya kuzaliwa ama uraia wake Burundi.
Waamuzi wa mpambano huu wanatokea Rwanda, Jean-Claude Ishimwe akiwa katikati, Yusti Karangwa ni line 1, line 2 ni Taojin Ndagijimana wa Rwanda pia, na kamishna ni Rizindana Nsoro. Mambo yatakuwaje? Taurai Mangwiro miongoni mwa makocha wazuri kabisa hawa.
Kocha mkuu wa kikosi hiki akiwa amefanya vizuri na hicho
Atakaoanza ni wenyeji Jean-Claude Ishimwe akisaidiana na Husti Karangwa, line 1, line 2 Teojin Ndagijimana. Karibu sana katika udambwi udambwi, makorokocho ya huku Chamazi kutamu huku. Huu ni mchezo wa mkondo wa kwanza, raundi ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika, Azam Football Club dhidi ya Triangle United FC kutoka kule Zimbabwe. Acha tuone na anatapata ushindi kabla ya kwenda katika hatua nyingine. Mimi ni Baraka Mpenja nikiwa na James Samuel Makorokocho, Richard Jordi, udambwi udambwi kama kawaida, anapenya uzuri Mr. Udambwi Udambwi, Mr. Makorokocho, Richard Jordi.
uwezo mzuri wa kuficha mpira na namna ambavyo alikuwa anawatambuka walinzi, ndicho ambacho unaweza kikawa kimebaki kwenye fikra zako kwa sasa.
Yakub anababatiza. Azam ana nafasi ya kujipanga tena. Mara hii ni Bruce Kangwa Ambrose, Brian Chikwenya, Gome inakataliwa, Idi Naldo. Azam anataka kujibu mapigo, acha tuone itafanikiwa vipi. Chirwa Obrey, Chirwa huyo sasa. Obrey Chirwa nje. Afanalek. Ilikuwa ni superb counter attack.
Shambulizi la kujibu ambalo limefanywa wakiwa wengi katika eneo lao, lakini Obrey hesabu zake zimeenda tofauti, na pale tu alipokuwa anaelekea upande wa kushoto mwa uwanja akiliacha goli, unaona
Anawekea kiungo Bamia, anaitupa sambusa ndani kule kumtafuta Jodi. Ni kona, faida nyingine kwa Azam Football Club.
inayotoka kushoto na kulia vibendera.
Inamiminwa ndani kule, poteza nafasi ile.
Na ni Daniel Amoah ambaye ametoka kuwakosa kwa wakati huu, licha ya kwamba tayari madhambi aliyehesabika ni kwamba alimtingisha Mdimu golikipa yule baada ya kwenda juu na inawekwa kama foul, lakini kwa safari hii makadirio ya Bruce alikuwa sawia, licha ya kwamba golikipa ndio aliyekuja akaingilia mchezo ule. Yakubu alisafiri akafanya madhambi, lakini Daniel Amoah akakutana na mpira.
Emmanuel Jodi, mzee wa udambwi, Mr. Makorokoro anamwekea pasi ile, mlinzi anapita nao. Makorokocho ni mengi sana kwa Richard Jodi. Jodi weka kona kule, Saidi Naldo anapenyeza ile. Jodi Richard Domayo Frank Raymond anakia tena, Domayo ameingia, mwamuzi anasemaje? Foul, free kick kwenye mstari kabisa pale. Jean-Claude Ishimwe mwamuzi yule.
Short pass na kasi ndicho ambacho kinaweza kikawafungua na kucheza kwenye maeneo yao ya hatari. Ndio alichokuwa anakifanya Frank Raymond Domayo Chumvi, nahodha wa mchezo huu na nahodha wa msaidizi. Alikuwa anakwenda na alikuwa anagongeana vizuri, lakini ukiangalia kwenye nje kidogo ya mstari, picha ya pili ya marudio kwa kamera mbele ilikuwa ni juu ya mstari. Ni makosa ambayo mwamuzi alidelay kidogo. Juu ya mstari ndani ya penalty box.
Acha tuone hii. Watu watakunywa ukwaju hapa kutoka Zimbabwe. Richard Jodi Ali Manusura, Ridhiwani Kikwete yupo hapa.
Malengo yake na mawazo yake yalikuwa sahihi, lakini matarajio yake na vipimo vikaenda tofauti. Alikuwa anatafuta engo ama nguzo ya pili, amejaribu kucurve kuitafuta na bahati mbaya akapiga mbali zaidi, lakini mmoja kati ya wapigaji wazuri zaidi, mmoja kati ya wakurugenzi wa timu hii.
Yusuf Bakhresa inarushwa ndefu, lakini anaondosha vizuri. Mwamuzi asema free kick ielekezwe Azam. Amechezewa ndivyo sivyo. Praise Tona
Matumizi ya mikono na nguvu kupita kiasi kiliyofanywa na Richard George na wapa faida.
Chikwenya, Praise Tona Shezeraza Kiabalola ameikataa. Umkwaju ulikuwa moto huu.
Yes, ilikuwa ni shoot maridhawa na akaweza kufanikiwa lengo la kwanza kupitisha mpira katika ukuta.
Wanajaribu kuingia ndani kule, anaiweka ndani kule, nini mwamuzi anasemaje? Bao la kuongoza kwa Triangle United Football Club. Wanalisakata rumba sebene sijui nini. Mashabiki wachache wakipeperusha bendera za Zimbabwe, naye kocha Mangwiro anafurahia sana wakati vijana wake wakiandika bao la kuongoza katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni furaha wakiwa wametikisa, na yule ni Rauf Kawondera ambaye aliingia kwa kasi na amefanikiwa kuwafanya Azam washangae. Tazama kilichotokea, kaeka kwelikweli.
Japo walikuwa wanatengeneza shambulizi vilivyo, ikapigwa pasi kutokea upande wa kulia, na unaona namna ambavyo Lazaki na mabeki wake wakati walivyokosa kujipanga vilivyo.
Raymond Domayo Chumvi, Idinaldo bado anang'ang'ana mwenyewe, anamwekea Bruce Kangwa, anaimimina ndani kule katika nafasi nzuri ile. Heka heka bado, Sure boy kona. Jean-Claude Ishimwe anambea piga, Joni anaweka ndani kule, Shua Frank Raymond Domayo Chumvi, Jodi anaiweka ndani, mzee wa Rasta kazifunga kama mchicha, anaondosha mlinzi yule ni Brian Chikwenya, na yuko pale Mr. Udamwi Udamwi, mzee wa makoro kocho Richard Jodi inamlinwa ndani, mpira ule umekwenda juu. Daniel Amo yule yule,
Kipa alipotea, hesabu ni Daniel Amo.
Ronald Mudimu goalkeeper, mpira wake ni wa mwisho katika kipindi hiki cha kwanza, dakika 45 za mpambano huu wa mkondo wa kwanza wa raundi ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika. Mfungaji wa bao akiwa ni Captain Rauf Kawondera, aliokota okota Mbedodo akamwambia njoeni tukalisakate rumba huku. Hawa shona hawa wakafurahi kwelikweli katika uwanja huu wakipata bao la ugenini.
Razak jitihada zake zile zilishindwa kuzaa matunda, akabalokota kulunyavu. 1-0 dakika 45 kipindi cha kwanza. Mchezo huu muhimu kwa Azam Football Club. Hata hivyo imekuwa ni mechi nzuri yenye ushindani na vijana hawa wanapeana mawaidha baada ya kutoka kifua mbele katika dakika 45 zikiongozwa na mwamuzi Jean Claude Shima kutoka Rwanda.
Mchezo ulimilikiwa na Azam, lakini ukiangalia katika mchezo matokeo ndio kitu ambacho kimeweza kuwasaidia. Wanaondoka wakiwa kifua mbele Triangle United kutokea kule Zimbabwe na Azam FC wenyeji kutokea Chamazi, Temeke, Tanzania, Dar es Salaam, wakiwa hawajapata kitu.
Uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Karibuni kwa mara ya pili tena, na ni kipindi cha pili. Azam Football Club 0 Triangle United Football Club 1. Kuna watu hapo flexible wananyumbuka kweli kweli. Idinaldo anatafuta njia, anamkanyagia Shua Boy, kata pasi nzuri, Chirwa Obrey, kona.
Sehemu nzuri na eneo ambalo walikuwa wamewaandaa vizuri walinzi Salum, lakini yeye akamtengenezea Obrey ambaye alikuwa mbali zaidi na lango. Shuti lake lile limemdeflect mlinzi na imekuwa kona nyingine. Azam wamekuja na moto, wanatafuta kusawazisha na kurejea mchezoni.
Acha tuone hii inayokuwa ndani, kona nyingine. Korokocho Richard Jodi anakuambia shangilia, shangilia Richard Jodi, na watu wametii. Kangwa Bruce katika nafasi ile, mlinzi amekata umeme. Chumvi Frank Raymond Domayo anaiweka kule kule. Sure Boy Salmabu Jodi Richard, mpira upo, anaiweka ndani huku Bruce Kangwa anakata pasi vile, Shua anamsetia Domayo, wapi wadada, anailazimisha Sure Boy Mvie kule anapoteza. Tawarisa Idinaldo anaijaza ndani, Emmanuel Mvie kule anarudisha, weka kule, goalkeeper yuko chini, goalkeeper Ronald Mudimu. Wakati huo anajisikilizia Mr. Udambwi Udambwi Richard Jodi, kipenzi cha wanachamazi,
Kichwa cha kujibu cha Emmanuel Mvuyekure 50-50, golikipa akaenda akauvaa mwili wa Richard Jodi. Gongana akajikuta huko chini, lakini alipeleka ngumi ile kwenye kichwa kumfanya siwe vizuri kuweza kumalizia.
Substitution for Azam FC, out player jersey number 9, Richard Jody Dani, in player jersey number 7, Shaban Eid Chilunda.
amemaliza safari yake katika mchezo huu wa kwanza. Ni mchezaji mahiri, kipenzi cha wana Azam Football Club, lakini leo mambo yamekuwa mazito, hajaweza kutikisa nyavu na anaingia mwanachamazi Shaban Idi Chilunda all the way kutoka Tenerife, Hispania, akiwa amerejea nyumbani katika timu yake ya Azam Football Club. Atakuwa na nini? Hakuna kitu. Azam anataka kufanya counter attack, shambulizi la kujibu. Buffalo Chirwa Bray anaiomba ima mbali kweli kweli, anaiweka kule, lakini Raso anasema amenawa.
Alipata faida ya kucheza mpira na mkono wake kuona na kungamua. Wakati huo bado mashauriano yanaendelea hapa, ama majadiliano katika bench.
Bruce Kangwa Marus, kuna mtu amepita nayo ile kona.
Hakuwa kwenye ule mstari, lakini ni kama alisoma akili, na ni Ralph Kawondera mfungaji wa bao na odha wa kikosi hiki. Alisoma akili ya Blues na wapi anataka kupeleka mpira.
Azam anajipanga tena, Sure Boy ni kona tena, dakika 61 ikienda 62 kwa moja. Acha tushuhudie hii kona ya 10. Azam anacheza, Jamaa hajapiga kona hata moja. Du.
Tunaona faida ya kuongoza kwa goli moja. Tafsiri yake ni kwamba wanashambuliwa zaidi.
Ya vizuri sana. Amo Idinaldo anabembeleza bado Idinaldo. Kudade. Allah. Good try.
Anachofanya Idi ndio kinachotakiwa kufanywa sasa, kwa sababu ni wengi kwenye 18, huwezi kuwafungua wote wakatoka. Majaribio ya nje 18 Azam FC, inawezekana hili likawa ni miongoni ya yale ambayo aliyafanya Yakubu.
Idi Selemani Dia pembeni kule anapokea Chirwa Prey. Chirwa anaangalia bado njia iko wapi? Shua Domayo. Idinaldo Domayo anapenyeza Idinaldo. Idinaldo bado kuna kitu anatafuta, zikisalia dakika 19.
Ili anafanya kazi nzuri na ndicho ambacho unatakiwa kukifanya kama nilivyosema awali. Kushuti nje ya 18 pia inaruhusiwa. Jaribio lingine analifanya, lakini hesabu zake zinaenda tofauti.
Ni hii hapa Nicholas Wadada. Idinaldo good turn. Fantastic. Idinaldo amewekwa chini karibia na D.
Mchezaji hatari kwa sasa kwa timu zote mbili anaweza kuwa ni Idi Selemani. Uwezo wake mzuri wa kushuka na kuchukua mipira ile, namna ambavyo anakuwa mnyumbulifu kuelekea katika lango, ndicho ambacho kinaonekana kuwa kigumu kidogo kumdhibiti kwa Triangle. Anakwenda katika benchi Idi na uwanja unakataa. Ni nadra sana kutokea mambo ya namna hii.
Watu wamenuna,
Anakwenda katika benchi, uwanja unakataa, anarudi.
anaweza kubadilisha maamuzi.
Ili anaenda benchi ni Shabani Idi,
Mabadiliko kwa timu ya Azam FC, anatoka mchezaji jezi nambari 7 Shaban Eid Chilunda,
Shabani Idi ameingia ametoka.
ameingia Idi Kipagwile.
Kipagwile, watu walishangaa inakuwaje Idi anatoka, kumbe watu
anaingia mchezaji jezi nambari 21 Eid Kipagwile.
Uwanja mzima umekataa.
Substitution for Azam FC, out player jezi number 7 Shaban Eid Chilunda,
manake ingekuwa ni mabadiliko pengine ya kushangaza.
Jackson ndio mchezaji ambaye alikuwa anawapa mushkeli, ukimtoa inamaanisha unawasaidia.
in player jezi number 21 Eid Kipagwile.
Ta kitu Kangwa na Yakubu yuko pale. Rose Kangwa nje, kazidisha vipimo.
Bado kwenye mipira ya kutenga yote, licha kwamba wamekuwa wakiipata sana Azam FC, ila makadirio yao hayapo sawa sawia. Ngoma ngumu
Mechi ya mkondo wa kwanza, raundi ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika.
Mabadiliko kwa timu ya Azam FC, anatoka mchezaji jezi nambari 4 Emmanuel Mvuyekure, anaingia mchezaji jezi nambari 20 Mudathir Yahya Abbas. Substitution for Azam FC, out player jezi number 4 Emmanuel Mvuyekure.
Mudathir Yahya Abbas anatindua uwanja kwa Kipagwile, chenga mtu katikiswa. Kipagwile imekataa. Dakika 7 zimesalia,
ya Pindua akajaribu kutafuta engo kutokea upande wa kushoto mwa uwanja, lakini hali imekuwa sio, mpira umepaa, umekuwa kama una mabawa.
mlango umefungwa. Azam kumbe wamefunga bwana, twende. Dakika 90 zile za kuhesabu zimeongezeka dakika 5. Injured time. Azam watafanya nini? Na Triangle United Football Club watafanya nini?
Dakika 5 zimeongezwa kukamilisha mchezo huu. Matokeo mpaka sasa Azam FC 0.
Pressure ni kubwa, yuko chini Raso Madamombe 2-0 hapa, lakini pia Bidvest Wits nao walikung'utwa na ngoma hii imekuwa nzito, bila kuwasahau Esperance de Tunis nao waliwahi kufungwa hapa. Mbabane Swallows waliwahi kufungwa, Fasili Kenema waliwahi kufungwa. Idi Kipagwile nje, wamepoteza nafasi ya Azam FC.
Za kujilinda na kushambulia kwa kushtukiza kiasi. Oh! Kwa mara ya kwanza Azam FC wanapoteza mchezo ndani ya uwanja wa Azam Complex wa kimataifa toka mwaka 2014 ambapo alianza kutumia uwanja huu kwa mara ya kwanza. Hakika hili ni pigo, na hii ndo tukio ambalo lilifanyika kwa Domayo.
Mpira umemalizika.
Mwamuzi bila shaka alipepesa kiasi hivi macho yake ya kibinadamu yale,
Matokeo Azam FC 0, Triangle FC goli 1. Shukrani za pekee kwa mashabiki wote mliojitokeza uwanjani hapa.
na hizi ni hekaheka, na hili ndo goli ambalo limefungwa na nahodha la kikosi cha Triangle Rauf Kawondera.
Tuwatakie safari njema mrejeapo majumbani, lakini pia msisite kujitokeza kwa wingi huu huu katika michezo mingine ya ligi
Azam amepoteza mechi wakianza kuchezea uwanja wa Azam Complex 2014.
na kombe la shirikisho. Full time, Azam FC 0, Triangle 1.
Mechi yao ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Ferroviario de Beira Msumbiji wakishinda 1-0.
Ladies and gentlemen, thank you so much to all our esteemed fans who are here with us today. We would like to wish you a safe journey home, and please do not hesitate to come again to this extent of this number to other games
Lakini mechi ya pili 2015 wakaifunga El Merreikh ya Sudan 2-0. 2016 wakicheza hapa hapa wakailaza 4-3 Bidvest ya kule Afrika Kusini.
of a Premier League and Confederation Cup.
Lakini raundi ya pili ya kombe la shirikisho wakaipiga Esperance de Tunis 2-1.
Thank you so much.
2017 wakaitandika Mbabane Swallows 1-0, na 2019 wakaipiga Fasil Kenema mabao 3-1, na 2019 mwaka huu raundi ya kwanza mchezo wa mkondo wa kwanza wanapoteza bao 1-0.
Naam, pambano limemalizika katika uwanja wa Chamazi hapa Chamazi Complex, ambapo kama ambavyo umeweza kushuhudia timu ya Azam FC imepoteza mchezo huo kutoka kwa wageni wao Triangle, na hivyo kusubiri mchezo wa marudiano kama wataweza fanya chochote. Nipo na nahodha wa timu ya Azam Frank Domayo Raymond. Frank, nini ambacho unadhani kisababisha mchezo huu umepoteza siku ya leo?
Kwanza kabisa naweza nikasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kucheza game kumaliza mechi salama. Kikubwa kwamba tumetengeneza nafasi lakini hatujazitumia. Wenzetu umeona wamepata nafasi moja wameitumia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba dakika 90 za kwanza zimeisha, tutajipanga kwa dakika 90 za ugenini. Lolote linawezekana kwenye mpira, kama wao waliweza kutufunga na sisi tunaweza tukawafunga kwao.
Kiufundi leo mlikuwa mnamiliki mpira sehemu kubwa sana ya mchezo, lakini matarajio yamekuwa tofauti na kile ambacho kimetokea. Unadhani wapi ambapo mlikosea zaidi ambacho mnatakiwa mkifanyie kazi katika mchezo wa marudiano?
Kikubwa kwamba kocha kaona mistake zilizotokea, kwa hiyo naweza kusema kwamba kocha atarekebisha mechi inayokuja tuweze kufanya vizuri. Kikubwa kwamba tumejituma kadri uwezo wetu kuweza kupata pointi, lakini Mungu hajakuwa upande wetu. Kwa hiyo yote kwa yote kwamba tunajipanga kwa mechi ijayo.
Asante sana na poleni kwa mchezo.
Asante.
Naam, mliweza kuona katika pambano hili kuna mchezaji mmoja alionekana mnene, mashabiki walikuwa wanasema ni Chibonge, lakini aliweza kucheza kwa dakika nyingi sana. We have Alan. Alan, how are you?
I'm okay. How are you?
Congratulations about the game.
Thanks. Eh?
You know, when you just entered the game, everybody was like trying to I mean, everybody was not understanding why a coach is starting a guy is looking more overweight in the game, but you managed to play all 90 minutes in a very, very good way. What was the object of a coach using you, despite that you have that weight?
The object of the coach was for me to keep the ball for the team. As you know, we were playing away, so you need to keep the ball so that our opponents will not see much of the ball, so that they cannot penetrate. As a top man, you need to keep the ball so to cut the distances from other players.
And how did you find the game? How did you make the tactics work?
Yeah, the tactics went well, but Azam is a good team, I can admit. But it's still game on because we scored in their own backyard. So obviously when they are coming to Zimbabwe, we must prepare for a fight. It's not game over yet.
Is this the way you always play, or you just play this because you're playing away?
Tactically, we change formations, but on this game, tactically, we wanted to use one target man so that we combined our midfield so that they cannot penetrate, because from the games that we watch from Azam, they have good ball players in the midfield. So we try to congest our midfield so that we can manage the ball retention well.
To make it clear, people were looking at you and say that you're very, very heavy. What's your weight?
I think it's 89, 88.
89.
Yeah.
This is normal for you, or you always cut it down?
It's not normal. My normal is about 80, 80, 80, yeah.
Congratulations for the game.
Thank you, sir.
Naam, akizungumzia mbinu ambazo kocha wa timu yake alizitumia kumweka yeye ili aweze kuwadhibiti wachezaji wa Azam, kutuliza mpira na kuhakikisha kwamba hawashambulii mara kwa mara, kitu ambacho aliweza kukisaidia katika timu yake na kukitumia. Lakini ana admit kwamba Azam ni timu nzuri na bado watakuwa na kibarua kigumu katika mchezo wa marudiano ambao utafanyika kule Harare, Zimbabwe. Nikurudishe kwako Baraka Mpenja ili uweze kumalizia matangazo haya ndani ya uwanja wa Azam Complex.
Mechi ndo hivyo imeshamalizika. Uwiano wa takwimu kwa timu zote mbili, bao ni 1 kwa Triangle United FC kutoka kule Zimbabwe, Azam FC 0. Mashuti ambayo amelenga lango ni 0-3, yale ambayo kulenga lango ni 13-1, kona ni 12-0, fouls 12-13, offside 2-1. Kadi ya njano imetoka moja tu kwa Triangle United Football Club. Hakuna kadi nyekundu. Miliki wa kandanda 70% kwa Azam, 30 kwa Triangle United Football Club. Lakini Azam hawajapiga shuti lolote ambalo limelenga lango, shot on target. Mimi ni Baraka Mpenja kutoka uwanja Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Azam Football Club 0, Triangle United FC kutoka Zimbabwe 1. Bye bye.